Poa.
Yaani hapa kuna
Baba, mjukuu wako huyo hapa.
Kumbe mwenyewe ni mtoto wa town. Azani, zani, poa.
Ehe. Chambuso. Chambuso.
Ah. Babu naye bana, babu naye. Ah.
Chambuso, bata wangu yuko wapi? Nakuuliza Chambuso, bata wangu yuko wapi?
Babu, bata ndo nani? Jina gani bata hilo babu?
Unasemaje?
Jina gani?
Chambuso, bata wangu yuko wapi? Nakuuliza bata wangu yuko wapi?
Babu.
Bata wangu yuko wapi? Eh?
Sasa babu.
Nakuuliza bata wangu yuko wapi?
Aya basi.
Yaani wewe unachukua bata wangu unaenda kuuza, unakunywa pombe, unachukua mipombe yako hii.
Wow.
Chambuso, bata wangu yuko wapi?
Babu. Basi babu.
Mume wangu
Eh?
Uza.
tamuumiza huyo mjukuu wako jamani.
Nakuuliza bata wangu yuko wapi? Nakuuliza bata wangu yuko wapi? Eh?
Babu, utaniua sasa.
Nakuuliza bata wangu yuko wapi?
Babu, kwani kafanyaje?
Babu.
Unachukua mifugo yangu unaenda kunywa pombe.
Baba, baba, baba
Kafanyaje tena?
Tulia kwanza, sogea.
mwache baba.
Sasa babu, uta
Wewe mifugo yako. Nakuuliza mifugo yako.
Lakini Chambuso mimi nilikwambia.
Kazidi.
Haya, simama hapa.
Mwacha aonyeshe adabu, kazidi sana.
Simama. Hii mifugo yako.
wa kama ndoga
Unapataje ujasiri kuchukua mifugo yangu unaenda unakunywa pombe?
tuku dade kudadadeki kudadadeki.
Chambuso. Nauliza bata wangu yuko wapi?
Babu,
Bata wangu yuko wapi?
sasa babu, nikwambia kitu kimoja, mimi nitakwambia ukweli tu. Mimi hapa
Bata yuko wapi? Nakuuliza bata yuko wapi? Utaki kusema?
baba
Utaki kusema?
Kwangu.
Nakuuliza utaki kusema?
baba sema
Haya, bata yuko wapi?
Mume wangu tamuumiza jamani.
Bata yuko wapi?
Baba, baba msamee baba.
Tulia.
Baba, baba msamee baba, inatosha.
Bata wangu yuko wapi?
Asema babu
Bata yuko wapi
Haya,
nasema
sema basi.
yuko wapi? Bata wangu yuko wapi?
Angalia, angalia, utamua baba, mwache basi baba.
Eh? Sema bata wangu yuko wapi? Chambuso.
Sema basi bata yuko wapi?
Leo unaondoka hapa bila kusema nakwambia.
babu nasema kweli.
Haya, sema bata yuko wapi?
Wewe Chambuso umempeleka wapi? Mbona unapenda matatizo?
Babu bati nimuuza kwa jamaa fulani pale.
Hey.
Unajua babu, mimi nisipopiga vitu
Umemuuza.
Haya.
vyangu, babu, nisipopiga vitu vyangu mimi, unajua burudani moyo wangu
Umemuuzia nani?
Huyu bata umemuuza shilingi ngapi?
nisipo, babu, nisipopiga vitu vyangu mimi
Umemuuza shilingi ngapi huyu bata? Nakuuliza huyu bata umemuuza shilingi ngapi?
1000.
Wewe bata umemuuza.
Hey, Chambuso.
Una akili?
Abu
Yaani
Chambuso.
Eh?
wakuuza bata shilingi 1000.
Kwa 1000.
Bata umemuuza shilingi 1000, una akili wewe?
Chambuso wewe, mbona unapenda matatizo?
Abu
Bata 1000 kakaangu.
Nakuuliza una akili, bata yangu namuuza shilingi 1000?
Kwa leo ushakuwa chizi. Wewe ushakuwa chizi, una umerogwa.
Unamwona mtoto ana akili huyo?
Hana akili kabisa, uzishatolewa zote.
Yaani mume wangu hapa hauna mjukuu. Wakuuza bata shilingi 1000.
Sasa wewe hapa kutokushinda hapa.
Leo toka kakaangu tena.
Samee.
Tena unaendelea kunywa pombe, mbona unapenda matatizo?
Toka hapa bwana. Toka nakwambia.
Si umwage na haya mapombe yake tu yamwage, yamwage huko.
Haya toka.
Ila Chambuso nyinyi jamani, wewe abadiliki miaka yote.
Jinga kabisa huyu.
Yaani wakuuza bata 1000 kwa ajili ya pombe Chambuso kweli?
Baba njoo keti, njoo keti basi.
Pole.
Yaani sina hata mjukuu yani. Jamani mume wangu.
Mbona mnavyoishi siku zote hivi?
Samee baba. Yule mdogo wako ndoko vile. Yule bila pombe akili yake haikai sawa.
Lakini mbona anafanya mambo ya makusudi? 1000 kweli jamani, 1000.
Yaani nataka amzidishe mume wangu awe na pressure hapa, pressure zizidi kupanda. Yaani yeye kashazeeka anataka kumua jamani.
Zuu niko ndani.
Yaani hata kama angekuwa yule
Sawa, nenda kapumzike mume wangu. Ila sibiria chakula nakuletea sasa hivi.
1000 buku.
Ni hapa patawashinda.
Lakini mamkubwa, ina maana yaani bamkubwa alivyompiga hivi ndio mnaishi hivi hivi?
Ndio itikadi zake. Yaani wewe acha.
Mama, mama, chambua chambua basi, mimi nasikia njaa.
Sawa, ngoja basi tumalize, maana mzee wako wenyewe ngoja ameenda kupumzika.
Sasa
Ngoja nifanye harakati hizo za kupika.
mimi nitaweza kweli haya mambo?
Mzee tikadi yule.
Hizi kweli itikadi hivi.
Yaani pale mjukuu sina.
Na mimi mjukuu sina jamani we.
Ngoja mimi niendelee.
Yaani wewe acha. Yaani yule mzee usimuone vile.
Yaani maisha.
Sio kama unamuona vile amempiga vile. Yaani ana itikadi kishenzi yani. Babu yani yule yani babako mkubwa. Yaani mimi nishamzoea.
Kwa hiyo yani ndo vile vile kila mtu yani ndo anamfanyia vile vile.
Yaani wewe bado yani endelea kukaa hapa utazidi kuyaona. Na ngoja kwanza sija kama bado hajaanza kunyita.
Sasa
Wewe endelea kuchambua tu hapo. Ngoja nikamsikilize kwanza.
Senorita, nimekuita hapa na maongezi na wewe. Toka siku ile nilivyokuona siku ya kwanza. Sasa Senorita, umetokea kunivutia sana. Umetokea kunivutia sana, ila nilikuwa na hofu sana kuniambia unaishi kwa mzee kwa msini. Nilikuwa na hofu, lakini hofu yangu haikushinda labda kupenda kwangu, labda eti kunizuia moyo wangu sikupende. Hapana. Kiufupi kweli imetokea sana kupenda Senorita.
lakini wewe unamjua jinsi babangu mkubwa alivyokuwa mkali. Alafu mimi nimekuja kijijini, sitaki matatizo kabisa. Vipi kama akija kujua? Mi nahofia sana.
Ni kweli Senorita, namjua mzee kwa msini, lakini nashindwa kujizuia hisia zangu kwako.
Sasa wewe mdogo wangu, karibu sana.
Asante.
Yaani jisikie upo nyumbani kabisa, kama upo Mtubi.
Eh, ndio.
Sawa? Waona eneo hili lote hili, nyumba yote hii, kwenye kisima kule, wafika hadi kwenye hiki choo. Huu ndo mpaka wetu hapa, jitawale utakavyo.
Ndio. Kiukweli mimi nashukuru sana kakaangu, maana da huko nilikotoka huko kiukweli maisha yalikuwa sio shwari, ila kwa mapokezi yako leo nipokee hapa, naona maisha ni mazuri yani, kiukweli nafarijika, na sijui hao wajomba zangu watakuwaje nao. Nahisi kama Feti natamani nikutane naye.
Kuna Feti, kuna Cholo, kuna nani Totori.
Eh. Kwanza kwa huyo Choro. Huyo Choro. Choro yuko wapi?
Cholo wapi vipi? Ni mgeni huku kwani yule ni mwenyeji, aweza kuzulula huku.
Ah, yule ni mgeni. Sasa
Sasa wewe usijali, sawa? Kuhusu runinga ndani ipo, kama umechoka waweza kutizama TV, sawa?
ndio. Ndio.
Hebu nipe stori za huko kwanza.
Ah, za huko mjomba fresh tu. Yaani huko yani kikubwa Mungu tu anajali ya. Changamoto za hapa na pale. Ndio maana mpaka nimekuja huku kwenye. Yaani kiukweli niliwamisi sana yani. Ndio maana nikaona sio kweli. Kidogo hata nikatembelee ndugu zangu, maana nimejichimbia sana huko miji ya watu yani.
Sawa, nimekuelewa.
Kweli kweli, umenielewa? Serious. Nashukuru sana kusikia hivyo. Tena nafurahi sana kusikia neno zuri kutoka kwako. Nadhani moyo wangu utakuwa na faraja sana kusikia neno zuri sana kutoka kwako.
Sawa.
Oh, siku ile tulivyokutana nilikosa hata nafasi ya kupata namba yako ya simu. So naomba tu nisaidie namba yako ya simu. Okay. Simu unayo kwa?
Eh.
Okay. Ni hapo.
Sawa.
Señorita. Wewe ni mrembo sana. Mimi ni mrembo. Ni mrembo sana. Bwana, nadhani nitakuwa nimepata bahati sana kuwa na mwanamke mzuri kama wewe hapa kijijini. Nitajivunia sana.
Kweli.
Yes. Ese, cheki mashavu yako ule.
Usiniambie hivyo bwana, naona aibu unajua.
Kuna mashavu fulani hivi.
Ah.
Amana. Ese. Najivunia sana kuwa na mwanamke kama wewe. Na nitajitapa sana hapa kijijini. Mwanamke mzuri kama wewe.
Acha bwana.
Alafu so usitoshe, yani labda usiseme wa kijiji hiki, hapana, sio mjini. So smart. Ese, safi sana. Safi sana.
Ana aibu.
Kweli nimeamini kama umeridhika na mimi.
Lakini usije ukaniacha. Nisije nikakukuta na wadada hapa kijijini. Unajua mimi ni mgeni.
Ondoa shaka. Yaani nizunguke na vijana wa kijijini kati ya mjini.
Hey, hey. Tulia. Tulia. Aha. Mjomba wake Mgweno, unaingia kwenye familia yangu sasa. Eh? Unaingia kwenye familia yangu, si ndio? Sinyorita mwanangu, umekuja huna muda mrefu toka mjini kuja kwangu pale. Sasa hivi umeanza kukaa kwenye miti. Kwa hiyo wewe kule nyumbani ukae ukate kusimama simama kwenye miti. Kwa hiyo wewe mjomba wako ndio amekufunza kwamba uje kutembea tembea na binti yangu. Kule uonekani, kumbe wewe umekuja huku unasimama kwenye miti miti wanaume, si ndio? Wewe mjomba wako akakwambia uje kwenye familia yangu. Sogea hapa. Nakuuliza wewe, si ndio? Kuja kuna nini? Njoo hapa. Unapata ujasiri huu kwa kuja kwenye familia yangu. Toka kabisa. Wewe mtoto mdogo sana. Hata kwenye kiganja cha mkono wangu hapa hujai. Unataka kunisumbua. Na huyu kaondoka kaacha kichwa chake kinakibeba hiki. Kaenda kumuonyesha mama yake kule. Shenzi sana mtoto huyu. Nanieleza leo. Mpaka kwa Mgweno kwa mjomba wake naenda mpaka kule kule.
Hata ndugu zangu nisiwaone. Ah, nikaona sio kweli kabisa. Ndio nimekuja hapa tujumuike wote kwa pamoja na ndugu zangu, wawepo wajomba zangu.
Basi umefanya jambo zuri sana kurudi nyumbani. Mcheza kwao hutunzwa.
Sasa ndio kaka.
Wewe huwezi tanga tanga mitaani kama huna kaka yako bwana. Sawa?
Wecho! Ah, mjomba, vipi? Mbona mbio mbio nyingi? Hem, njoo kwanza.
Mdogo.
Njoo hapa. Wewe unakimbia kimbia vipi huyu? Yule kapatwa na nini yule? Wewe umeniambia uko vizuri kabisa, kaenda tu kute. Mbona hakuja anakimbia kimbia vipi? Shida nini?
Sasa tupo wote afu waniuliza mimi wewe mimi natoka hapa.
Choo! Njoo bwana.
Mjomba mdogo.
Mbona kimbia hapo umechakaa vumbi kichwani? Shida nini?
Ah, hamna.
Hebu kaa kwanza hapa.
Eh? Ah, mjomba.
Shida nini?
Niaje mjomba?
Habari za siku.
Ah, swali. Karibu.
Mbona kama una wasiwasi umeua huko?
Hamna. Mjomba, shikamoo.
Marahaba, shida nini?
Hamna mjomba.
Mbona angalia nini kule, kuna nini?
Hamna mjomba.
Au umemkaba mtu?
Hamna bwana mjomba. Za siku.
Za siku nzuri.
Ah, za huko.
Huko fresh tu. Yaani mimi nimekuja kuwatembelea na kuja nampiga story na kaka yangu hapa. Maana naona naye huyo mbio mbio. Vipi shida nini? Eh?
Alafu wewe usitufanye sisi mabongoto, sawa? Sisi ni watu wazima twafahamu.
Cheki anavyohema, cheki. Shida nini?
Ah, hamna bwana mjomba. Ah, nilikuwa nakimbia kimbia tu, tunajua nafanya mazoezi.
Mazoezi hayo. Mjomba wangu wewe. Kama una tabia vyako. Haya.
Sasa wewe endelea kuficha siri, sawa? Endelea kuficha siri yako, sawa?
Hamna.
Sio amua kufanya siri, wafanya siri hiyo, lakini mimi nitaifahamu.
Kaka wapi tena?
Sasa kuna nini cha kuongea hapa? Ama
Mjomba, sasa unaenda wapi? Sasa si mjomba mdogo kaja tunapiga stori.
sasa stori gani wakati umekuja hai hai hapa?
Ah, hamna shida, nimekwambia hamna shida.
Hapa kuna shida. Kaka, huku kuna kitu kafanya huko anatoka.
Hamna shida. Kweli hamna shida.
Haiwezekani mtu aje anakimbia hivi. Hata kutuona hajatuona kapita ndani moja kwa moja, ndio kufanya kumuita ndio kaja hapa.
Hamna, yani tulikuwa tunacheza mpira sasa ule mpira ule ah.
Mpira umefanyeje?
Wale wameniuza nimekimbia na mpira afu nikaubwaga.
Yaani mpira tu ndio ukukimbiza hivi. Hasa mpira unacheza na suruali, mpira unacheza na suruali.
Eh, sasa
Cheki mivumbi kichwani hivi hivi kweli kaka hivi mpira huu. Wachoro. Wachoro. Kwani vipi? Mbona kakimbia?
Mgweno,
Bwana, karibu sana bwana.
nimeshakaribia.
Sawa.
Marahaba.
Mgweno, wewe na mimi tunaheshimiana sana kwenye hiki kijiji. Lakini huku mbele tunakufikia wewe na mimi heshima itapotea Mgweno.
Mzee Komsido, waweza keti tu.
Ah, hapana, sina haja kukaa, utanielewa. Kijana wako Cholo anaingilia kwenye familia yangu. Umeona hii nini? Kuna mwanangu katoka mjini amekuja. Mtoto wako ndo nimemfuma na binti yangu.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Kwa hiyo hii ndo ya mwanangu. Amekimbia kwa amekuja hapa nyumbani kwako. Sasa basi Mgweno, kaa na mjomba wako mwambie asitaki ingilie familia yangu, tutakuja kuvunjana heshima bure Mgweno. Wewe na mimi tunatunziana heshima.
Si mzee Komsido, naomba unisamehe mie.
Mimi sipendi Mgweno bwana. Kaa na mjomba wako zungumza naye.
Naomba nisamehe mie mzee Komsido. Sawa. Ufike salama mzee Komsido.
Sasa kabisa ujinga mimi Mgweno. Tunaheshimiana sana, tutakuja kuvunjana heshima bure. Kwa nini anakuwa hivi?
Jamani, nini tatizo? Nini?
Mkubwa. Baba kwani hajafika?
Hajafika. Mungu wangu. Vipi sasa bado kunitia pressure sasa hivi jamani?
Mamgu. Kilichonikuta mimi jamani, sijui hata mimi nafanya
Nini? Tunyambie.
huko.
Nini?
Wakati si nimetoka hapa, nikwambia naenda huko, niko njiani. Mungu wangu we. Nikakutana na mkaka mmoja hivi. Mimi kusema kweli, yani nilishakutana naye sijui mara moja sijui mara mbili, hata sijui. Anaitwa Cholo, ananiambia anakaa hapo sijui kwa Mgweno sijui yani. Sasa akawa amenisimamisha ananiongesha, saa ngapi ba mkubwa asitoke?
Cholo.
Mungu wangu, mimi hata sielewi huyu mzee akifika hapa mimi hata sijui naeka sura yangu.
Mungu wangu. Toba toba.
Saa ngapi?
Nani amekukuta?
Mimi hata sielewi, yani sielewi Mungu wangu.
Babako mkubwa kakuona. Mungu wangu.
Ndo wigi lenyewe akanivua, yani hapa, yani viatu vyenyewe nimeviacha huko huko. Mama mkubwa nitetee mimi, mama mkubwa mimi nitafanyaje na itikadi za yule mzee? Mungu wangu.
Mimi sina cha kukutetea.
Sasa
Nilikwambia toka mwanzo. Nilikwambia toka mwanzo. Mara hizo mara mbili. Mwanangu, babako mkubwa mzee itikadi muda wote. Sasa hapo umeshavuruga hata sijui cha kukusaidia mimi.
mimi jamani ndo nitapigwa kama alivyopigwa Chambuso. Mimi jamani nimeisha sinyorita, nimeisha.
Yaani mimi hata mimi mwenyewe hata sielewi cha kukutetea hapo. Yaani mwanangu mimi toka mwanzo nilikwambia.
Mamkubwa, mamkubwa.
Maana mimi mwenyewe namjua yule babako mkubwa jinsi alivyo. Yaani usimuone vile.
Mimi sasa sijui hata
Kazi unayo leo. Sasa unakimbia wapi jamani? Utaniumiza jamani. Sinyorita bado utaniumiza. Hebu njoo kae.
Umenikimbia eh?
Baba.
Nakuuliza umenikimbia eh?
Hapana.
Jamani.
Sogea hapa.
Mkubwa.
Mimi sina cha kukutetea.
Sinyorita, sogea hapa.
Lakini mume wangu msamee basi.
Kelele. Sogea hapa.
Mimi sijafanya chochote ba mkubwa, mimi sijafanya chochote kweli tena, mimi sijafanya kweli tena.
Kaa hapa. Maswali na majibu. Maswali na majibu.
Zuu, kakudanganya nini huyu?
Hamna, hajanidanganya bali kasema sijui umemfumania na kijana sijui.
Wewe kwako unaona nzuri?
Hapana.
Eh?
Hapana mume wangu.
Sheria za hapo ulimpa hujampa?
Nilimwambia.
Aha. Kwa hiyo wewe umekuja kwenye mji wangu kuja kuvunja masharti ya mji wangu.
Hapana ba mkubwa, hapana.
Una muda gani toka uje mjini kuja hapa?
Wiki moja tu.
Ah, wiki moja tayari umeshapata wachumba eh?
Mi sijafanya yeye tu, mimi ba mkubwa sijafanya chochote.
Sasa hapa nimetoka kule kwa mgwenu, nimemwambia aachana na familia yangu. Sheria zangu nazielewa. Zuu, kalete. Kalete, nafikiri unaelewa.
Sawa.
Mi sijamfanya chochote ba mkubwa kweli tena.
Kelele. Shika uchafu wako. Fanya kitendo kibaya sana. Kwenye mji wangu sichezewi hivi unavyofikiria wewe. Mji wangu nakaa katika maadili.
Lakini mume wangu,
Sasa we taanza na wewe Zuu. Sheria yangu hapa nafikiri unaielewa kila kitu, senyorita. Sasa basi, ninachokufanya hapa iwe funzo, siku nyingine usije ukarudia. Mimi na mgwenu tunaheshimiana sana, lakini sasa mnafikia tu ni watoto mnataka kunigombanisha na mgwenu.
Nisamehe.
Sasa basi,
Sawa ba mkubwa, mimi sirudi, yeye ndo aliniponza.
senyorita,
mume wangu msamehe mtoto jamani,
siongei mara tatu.
Yeye ndo
ajui.
Wewe
aliniponza mimi ba mkubwa, sijafanya kosa lolote.
sitaki haya mambo kwangu hapa, sitaki upumbavu, nishakataza. Unakaa unasimama simama kwenye miti kama mjusi na yule mtoto yule. Unapataje ujasiri wa kuja kwenye mji wangu kuondoka kwenda kusimama simama huko?
Ba mkubwa.
Nimekwambia kamata chini hapa.
Ba mkubwa nitetee basi.
Kamata chini senyorita. Sitaki upumbavu. Kamata chini hapa vizuri kabisa.
Ba mkubwa nisamehe, mimi sirudi.
Ndio nasema hivi, kaa chini hapa, sheria zangu ndo zilivyo. Umevunja masharti yangu. Weka vizuri makalio yako haya. Ili hapa sasa mwanzo na mwisho. Sitaki upumbavu kwenye mji. Wewe sogea hapa.
Mume wangu msamehe basi.
Nitaanza upya. Nitaanza upya senyorita. Sogea hapa.
Nisamehe mimi ba mkubwa.
Toka. Sasa wanangu, nimewaita hapa kwa swala moja. Nyi watoto mmefikia hatua hapa nyumbani mnapingana na mimi. Hapa kwangu itikadi zangu nafikiri mnazielewa. Lakini sasa nyinyi mnafikia hatua mnalipanda kichwani, mnataka kufanya maamuzi kupingana na mimi kama hapa kwenu nyinyi. Tenki Amu
Mimi nimefanya tena mzee.
na wewe Chapombe wewe. Nisikilize kwa makini. Mnatakiwa mfate sheria zangu, sio kupingwa. Kama mmejikuta nyinyi mmekuwa hapa, mtaondoka.
Hivi mzee, nikuulize kitu. Wewe unataka kupingwa kwa niaba gani bwana? Unajua wewe itikadi zako ujue mimi sizielewi kabisa unajua. Yaani sikuelewi, nahisi uzee unakupelekesha.
Amu unajibu hivi, mimi nasemaje?
Uzee unakupelekesha babu. Mimi nakwambia ukweli.
Sasa nasemaje? Hapa kama mmeshindwa kukaa mtaondoka. Sawa? Nyinyi kazi kufanya mfanyi. Mnataka mjukuu wangu ndio afanye kazi hapa, nyinyi wafanye kazi. Mna akili kweli nyinyi kwenye miguu yenu?
Sasa usinipige.
Wa babu. Babu atuondoke. Kama hataki uondoke.
Wewe hapa sio kwenu, wewe umesikia?
Wa
Tulieni kwanza tusikilizane.
Tena na kata makofi hapa hapo, umeelewa?
Hapa sio kwenu wewe.
Nisikilize.
Binti yangu, nimekuita hapa. Najua jana nimerudi usiku, sijapata muda wa kuzungumza na wewe vizuri. Haya, mwanetu, wewe amekupata yapi kunitia aibu mimi mtaani na walimwengu? Umeshindwa kumtunzia heshima babako? Au kisa mamako amefariki basi ndo janga lote nalibeba mie? Baba mie, mama mie.
Hapana baba.
Mpaka mimi napiga simu na majirani.
Bwana huyu mzee Michael uko wapi bwana Muhawi? Mwanangu imetokea taflani, amekamatwa ugoni. Haya mambo sumishi kwa shangazi zako wewe. Maana marehemu mke wangu hajawa na tabia hizo. Nimemuoa mama yako mimi tangu mdogo. Nimeishi naye kwa upendo mke wangu, maskini ya Mungu namtaja leo mbele zake nyuma zangu. Wewe mpaka unataka kunitia mimi kufuru nimtaje mke wangu saa hizi kwa ajili ya upuuzi wako?
Hapana baba.
Hapana nini kati jambo limetokea na wewe mwanangu umenitia aibu.
Shetani alinipitia baba.
Shetani shenzi kabisa. Shetani nyumbani kwangu hapana nini? Haya, huyu shetani anaishi nyumba gani na mimi nimpitie? Nyie ndio mnafanyaga mambo mnamsingizia shetani. Haya, umerudi nyumbani hapa sasa. Haya, mimi na wewe ndio mwanangu tunakaa kama mtu na mke wake, kama mtu na mkewe. Kati ya mwanangu. Utu uzima huo sasa nyumbani umeachika. Talaka nginja nginja.
Baba taratibu basi.
Sasa basi, cha msingi kuanzia leo, mtu yoyote atakapoenda kinyume na sheria zangu au akajikuta kwamba yeye sasa ana uwezo kujitegemea kuondoka, aondoke.
Mzee, mimi nakwambia kitu. Wewe itikadi zako zinakupeleka pabaya sana.
Unasemaje amo?
Mimi nakwambia ukweli. Na siku zote mimi nimekuwa mtu wangu nini kukupinga. Kwa sababu itikadi zako zinakupeleka pabaya. Unaelewa? Hizo itikadi zako wape hawa hapa wanao wawili, sio mimi. Mimi toka muda nakupinga, unaona nadhani unaelewa. Mimi toka muda nakupinga. Na kuhusu swala la kazi, mimi mtoto wa kiume hapa nyumbani nafanya kazi gani? Mimi hapa nyumbani nafanya kazi gani?
Kweli.
Yule mtoto wa kike lazima afanye kazi. Unaniambia kama nini?
Wa.
Wewe sijaongea na wewe.
We.
Sijaongea na wewe vipi?
Alafu wewe, hebu tulia bwana. Lete pombe mzee.
Babu, kama wataki waondoke.
Hapa kwako. Wewe. Silete itikadi zako na wewe.
Wa.
Takutia makofi.
Wao sikolomee.
Hapa sio kwako.
Ondokeni hapa.
Kwa hiyo hapa nyinyi mnanipinga eh?